Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hadi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hafla yetu imefana na imefaulu na imepata hudhuri iliyokuwa kubwa, hudhuri iliyokuwa mzuri, na zaidi aliyoifanisha hafla yetu ndio huyu kiongozi wetu wa RPC aliohudhuria, na aliyoifanishia ni ile khutba yake, yale maneno yake aliyozungumza. Tumwambia RPC, hayo maneno yako uliyozungumza yako kwenye Qur'ani na yako kwenye hadithi. Tena yameelezwa kwa ufupi katika Qur'ani na hadithi kwa ufupi, kisha yakaelezwa kwa urefu. Kila ulolisema, leo utafuata khutba yako, kila ulolisema kuna hadithi na kuna na aya. Kila ulolisema wewe, yani katika Qur'ani liko na katika maneno ya Mtume liko, kila ulolisema. Wewe umesema mambo ya rushwa, hongo, iko hadithi ya Mtume, laana Allahu rashi wal murtashi, Mungu amemlani mwenye kutoa hongo na mwenye kupewa hongo. Akasema polisi tusiwapeni hongo, maana haifai, kwa sababu ukimpa umelaaniwa na yule mwenye kupewa pia amelaaniwa. Na yote aliyozungumza habari ya watoto kujichefua, kucheza, yako katika hadithi, alimu auladakum sibaha warimaya warukuba alkhail. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, wafunzeni watoto wenu, wafundisheni watoto wenu, alimu auladakum sibaha, wafundisheni watoto wenu kuogelea, watoto wenu wajue kuogelea baharini. Warimaya, watoto wenu wafundisheni kuatilia shabaha, ndio mpira, si mpira ni shabaha, si shabaha, si leboli tu utakuta kwenye miti mitatu tu, 1 2 3, ama si shabaha, maana shabaha ya mguu haswa. Alimu auladakum sibaha warimaya, kuachilia, kuachilia, yani kuwa na shabaha. Warukuba alkhail, na kupanda farasi. Yani watoto wafundisheni kupanda baskeli, kupanda punda, wafundisheni wakiwa kubwa kupeleka gari, lakini wapate leseni, maana watashika, wao polisi mtashikwa kama mna leseni. Yote katika, na ukiangalia ajabu hadithini imetaja majeshi yote. Jeshi iko hadithini, alimu auladakum sibaha, jeshi la maji le lele kwa ami lele ambao kama nusuri kama mambo ya bahari, mambo ya meli, mambo ya manuari, ndio ya sibaha, wale watu wa sibaha. Alimu auladakum sibaha, kisha warimaya, rimaya ndio jeshi, jeshi lenyewe ndio rimaya, kushika mabastola, machine gun, mabomu, si ndio rimaya hiyo? Kwani rimaya mawe tu? Hiyo pia rimaya, kushika bastola. Warukuba alkhail, kupanda farasi, ndio ile jeshi lingine la kupanda katika ndege, kupanda ndege, kupanda gari, hiyo Air Force ndio Army, Air Force, Navy, yani majeshi tatu yote iko katika hadithini. Kwa watoto kucheza ndio kuchangamka, na ndio watoto ndio haki kama alivyosema, kwa kuwa watoto wanavoonewa na wazee wake pia kesi zina inasikitika, utasikia mtu amemuua mke wake, utasikitika, utasikia mtu amemuua mume wake. Hiyo utasikitika, utasikia mtu amempiga mke wake, amemuumiza, amemvunja. Yote hayo katika Uislamu yakataza. Uislamu haukubaliani kumpiga mke wako kabisa kabisa kabisa. Waambia tena, ukishindwa basi kama wataka kumpiga mke wako, basi unaambia mpige kwa handkerchief ile ya mkono ile, ama ni kofia, sio mkate kwa kisu na mapanga, Sheikh. Sasa yote haya ukiangalia katika Qurani utaona inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Hayo anasema tuko hapa, wayanha anil fahshai wal munkari wal baghi. Basi yote ni hayo. Yani Mwenyezi Mungu anakataza, wayanha anil fahshai, akataza machafu, akataza mabaya, Akataza uzinifu, akataza ulawiti, fasha, kila kitu ambacho kwamba ni kichafu Mwenyezi Mungu amekataza, Mtume amekataza, Nabii Isa amekataza, Bible imekataza. Haya mambo sio kwa Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu wale wanaosoma wasome katika Bible, katika Biblia, wataona mambo haya, uchafu umekatazwa. Tena na uchafu wote unatokana na shetani. Ashaitanu yaidukumul faqra wa yamurukum bil fahsha, shetani. Na hao wanaofanya uhalifu tumwambia RPC ni watu wasoswali, aswalio hafanyi hayo. Inna salata tana hakika swala yakataza fahshai, machafu, wal munkar, na yasofaa. Wayanha anil fahshai wal munkar. Munkar ni kila lenye kukhalifu, munkar ni kila jambo lilokuwa chafu, na ndio lengo alokuja nalo Mtume. Na sisi tumekuwa bora, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi. Sisi Waislamu viongozi, mashekhe na walimu, yataka ta'muruna bil ma'rufi wa tanauna, tuamrishane mema na tukatazane machafu. Kwa munkar ni kila jambo lisofaa kwa Mwenyezi Mungu na kwa binadamu pia. Kisha walbaghi, la mwisho baghi. Baghi nini? Dhulma. Dhulma ndio uhalifu. Dhulma, kumpokonya mtu, kumpiga mtu, kumtukana mtu, kumkosea mtu, kumwibia mtu, yote hayo yamekatazwa. Kwa hivyo yote aliyozungumza yako Mwenyezi Mungu ayana anil fahshai wal munkari wal baghi. Ama katika hadithi moja tu imetaja yote. Kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kila Muislamu kwa Muislamu mwenzake, tena na asokuwa Muislamu. Sisi binadamu lazima tuwe na ubinadamu. Sisi ubinadamu lazima tuwe na amani. Sisi binadamu tuwe twapendana, hasa ikiwa ni watu wa nchi moja, ikiwa ni watu wa mji mmoja, ikiwa tunajuana, hatujuani. Uislamu ni kinyume cha ukatili. Uislamu hautaki ukatili, wala Uislamu hautaki uhalifu, wala hakuna jambo ambalo kwamba Uislamu umeamrisha ambalo kwamba ni baya ama ni chafu. Kwa hivyo yote hayo yamekatazwa katika Uislamu. Kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu wa irdhuhu. Polisi, jeshi, koti, Uislamu, usiokuwa Uislamu, vitabu vote havitaki mambo matatu. Kullu almuslimi ala almuslim haramun, ni haramu. Ukisikia haramu maana yake ni madhambi. Ukisikia haramu maana yake ni uchafu. Ukisikia haramu maana yake utaingia motoni. Ukisikia haramu maana yake usifanye. Kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu, yani damu yake hufai kumpiga Muislamu, asokuwa Muislamu hufai kumpiga, hufai kuua, damuhu, kumgusa katika damu yake, hufai kumgusa katika mwili wake. Wa maluhu, na mali yake hufai kuyaiba, hufai kula hongo, hufai kula rushwa, hufai kumdanganya, hufai yani kila ambapo kwamba katika mali haitakikani, Uislamu umekataza. Lingine wa irdhuhu, na cheo chake, yani mtu katika cheo chake yataka ukichunge heshima. Leo muone mtu anamtukana rais, makosa. Anamtukana kiongozi fulani, makosa. Anayetukana serikali, makosa. Anatukana viongozi wa dini, makosa. Anatangaza viongozi wa serikali. Irdhu, cheo, lazima mtu, kila mtu mpe cheo chake. Watu kula dhi haqin, kila mtu mpe haki yake. Huu ni cheo. Vipi wewe umtukane rais wako, umtukane mtu mheshimiwa, umtukane mkubwa? Irdhu, lazima tuchunge. Bihasbi mri min ashari an yahkira akhahu almuslim, itoshe shari wewe kumdharau mwenzako. Kwa Uislamu umekataza mambo hayo, na yote haya haramu, damu wa malu wa irdhu yatoka katika hasad. Yote yote ni hasad tu. Ukimuua mtu ni uhasidi, ukimuibia mtu ni uhasidi, na ukimtukana mtu ni uhasidi, hakuna lingine. Wala afu minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Asante Habib. Mwambieni Sharifu jazakallahu khaira.